Bana, mambo vipi mwanamichezo? Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wamepigwa ban na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa kuwafungia Simba kucheza bila mashabiki mchezo wao wa kwanza dhidi ya Gaborone United wa kuwania kufuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbukwe bani hiyo imekuja baada ya Simba Sports Club wacheza mashabiki kuvamia uwanja na kuwasha moto uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, kitu ambacho shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwenye kanuni taratibu wamezuia jambo hilo kufanyika. Kwenye mchezo wao huo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki walivamia pitch na ndicho kitu ambacho kimepelekea Simba Sports Club kupigwa fine ya dola 50,000 na kuzuiliwa mechi dhidi ya Gaborone United kucheza bila mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini pia kama kitendo hiko kitajirudia kwenye mechi za mbeleni, basi adhabu itaongezeka ya kufungiwa michezo mingine zaidi. Unadhani Simba wanakwenda kuasilika na hiki ambacho kimetokea kwa kuzuiliwa na CAF kucheza bila mashabiki na kupigwa faini ya dola 50,000 za Kitanzania? Kumbuka mnyama anapokuwa Benjamin Mkapa huwa mambo sio rafiki kwa wapinzani, huwa mambo si rafiki kwa yeyote ambaye anakwenda kucheza na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo Simba ameshajenga ufalme, Simba ameshaweka rekodi na standard zake ya kwamba tukiwa Benjamin Mkapa na mashabiki wetu hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote. Na sasa watacheza dhidi ya Gaborone United bila mashabiki wowote hata mmoja. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni closed doors kwa mashabiki wa Simba Sports Club.